Wow, natumaini ya kwamba uko salama popote pale unaponiangalia. Mimi naitwa Prophet IPM, Senior Prophet wa huduma ya Embassy of God for All Nations iliyopo ndani ya jiji la Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni. Ninayo furaha kubwa kuja mbele zako kwa heshima kubwa sana kualika katika ibada ya tarehe 10 mwezi huu wa 4 2022 saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana. Nimekualika kwa heshima kubwa katika ibada hii, ibada ambayo tutakwenda kufanya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza itakuwa ni ibada ya kuwaruhusu watu waende. Ibada hii tunaposema ya kuwaruhusu watu waende means kwamba kila mwanadamu katika dunia, ulipozaliwa ulikuja kama champion, ulikuja kama mshindi katika dunia. Na leo hii unaishi maisha ya aibu, maisha ambayo haustahili, maisha ya fedheha, maisha ya uchungu. Mungu anapoona watu wana matatizo humtuma mtumishi wake, na mimi Prophet IPM ni mmoja kati ya watumishi ambao Mungu amenituma kwenye kizazi hiki cha mwisho. Ibada hii si ya kukosa popote pale ulipo, mkoa wowote wa Tanzania, fika mara moja katika ibada hii. Maisha yako yatakwenda kubadilika forever. Namna ya kufika kanisani ukiwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, panda gari yoyote inayokwenda Tegeta, njia ya Bagamoyo. Utashuka kituo cha Mbuyuni. Utakaposhuka Mbuyuni, basi unaweza ukachukua pikipiki au unaweza ukachukua bajaji na watakuleta moja kwa moja mpaka kanisani. Usipange kukosa ibada hii, kwa kuwa Mungu atakwenda kufungua. Baada nasema waruhusuni waende. Kwa nini tunasema waruhusuni waende? Watu wengi wapo kwenye vifungo. Usisahau, Mungu alipoona mateso ya wana wa Israeli alimtuma Musa, akamwambia Musa, nenda kwa watu wangu kawape ruhusa. Kwa hiyo kumbe kuna watu wamefungwa hawajaruhusiwa. Kuna watu hawajaruhusiwa kuolewa. Kuna watu hawajaruhusiwa kupata kazi ya kudumu. Unapata kazi inavunjika. Kuna watu hawajaruhusiwa huduma. Unaanzisha huduma mambo yanakuwa mengi. Au una kipaji lakini hakikui, au ni mwimbaji lakini uimbaji wako haueleweki kwa sababu bado hujapata ruhusa. Kuna watu wamezaa watoto wanashindwa kutembea mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. Maana yake hawajaruhusiwa hao watoto kuweza kutembea. Sasa huu ni wakati wako wewe wa kuruhusiwa kwa jambo lolote ambalo Mungu amelipanga katika maisha yako katika ibada hii. Kwa nikualike sana. Usiseme Dar es Salaam ni mbali. Dar es Salaam sio mbali. Njoo tufungue maisha yako ili maisha yako yaweze kubadilika in Jesus name, amen. Asante sana. Mimi nategemea kukuona live ili tuweze kuhakikisha kwamba lile alilopanga Mungu linatimia katika maisha yako. Namba zetu za simu ni hizo hapo chini, unaweza ukatupigia moja kwa moja namna ambavyo tunaweza tukakuelekeza jinsi ya kufika kanisani. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. Naitwa Prophet IPM. Asante sana.
Egan TV, the land of testimony.